Huko nchini Nigeria, Mungu ameonekana katika familia moja hivi ambayo mpaka sasa tunazungumza, familia hiyo ina furaha ambayo imetanda katika kaya moja huko nchini Nigeria, ambapo mwanamke mwenye umri wa miaka 40 amejifungua watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike, ikiwa imepita miaka zaidi ya 20 tangu alipopata mtoto wake wa kwanza. Kuzaliwa kwa watoto hao kulitangazwa katika video iliyosambazwa TikTok na mtoto wa kwanza wa mwanamke huyo akionyesha furaha yake kubwa ya kuongezeka kwa familia yao. Aliandika hivi: nimekuwa mtoto wa pekee wa mama yangu, alinizaa wakati wa ujana wake na akaolewa miaka 8 iliyopita, na tangu wakati huu amekuwa akitafuta kwa kila njia, lakini mwishowe Mungu alionyesha ametupa sita, wavulana watatu na wasichana watatu. Kile ambacho Mungu hawezi kufanya hakipo. Yaani anamaanisha hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawezi kukifanya. Yote kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Aliandika mtoto wa kwanza wa mama huyo. Hiyo hapo clip ambayo na kuwekea hapo inaonyesha watoto ambao huyo mama amejifungua watoto sita, watatu wakiwa ni wa jinsia ya kike na watatu wakiwa ni wa jinsia ya kiume. Na huyo hapo katikati walipopiga picha ndo binti wa huyo mama wa kwanza ambaye alimpata katika ujana wake. Sasa comment zilikuwa ni nyingi sana kufuatia story hiyo huko TikTok, huku wengi wakirudisha sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kwani imeonyesha kwamba Mungu yupo, ni swala la wakati tu ndo ambalo inatakiwa ulisubiri. Mmoja tu akaandika thank fertility doctor too. Huyu anamshukuru pia daktari ambaye alisababisha watoto hao wazaliwe, aliyekuwa akimhudumia mama. Mtu mwingine kaandika tell a tired soul that there is God, yani uiambie ile nafsi ambayo imechoka kwamba Mungu yupo. Mtu mwingine akaandika my mom will be 50 and I'm discouraged my miracle siblings are coming, I tag from this testimony. Yani mwingine anaandika mama yangu atakuwa na miaka 50 hivi karibuni, kwa hiyo miujiza hii hapa inanifanya niamini kwamba wadogo zangu wengine wanakuja, naamini katika ushuhuda huu. Mtu mwingine akaandika we called in Jehovah, yani tunaita katika jina la Mungu. Mtu mwingine akaandika Jehovah, this is beyond words, congratulations to your family, God did. Yani Mungu, hii ni zaidi ya maneno, yani hatuwezi kuelezea zaidi ya maneno. Hongera kwa familia yenu. Kimsingi hiyo clip ambayo iko hapo ndio inaonyesha huyo mama aliyejifungua watoto sita akiwa na umri wa miaka 40. Asante, hii ni VOT tumechangamka.